Kaka, Mungu awalaani kakaangu, pole. Chifu afe.
Unajua kumsaidia mtu ambaye anatumikia adhabu ya chifu ni kosa kisheria katika himaya hii, na adhabu yake ni kifo. Na wewe unamsaidia kaka yako. Je, nikienda kumwambia baba, unadhani utabaki salama?
Papulo, najua kama nimefanya kosa, lakini huyu ni kakaangu.
Oh, kumbe unajua kama umefanya makosa eh? Na nikienda kumwambia baba utauawa. Sasa kaka yako nitamsaidia, nitaenda kuongea na baba na atakuwa huru, ila una deni la kunilipa na unatakiwa unilipe. Sawa? Haya, toka toka!
Karibu malkia wangu.
Uliniahidi ukipata kiti cha utawala utanikabidhi mashamba ya bondeni, lakini mpaka leo hata shamba moja hujanikabidhi. Iko wapi ahadi yako?
Malkia wangu, wewe ndio malanda wangu, sifanyi kitu bila wewe, na ahadi yangu naikumbuka. Nikuhakikishie tu, sio mashamba ya bondeni tu, mashamba yote ya himaya hii yapo chini yako. Wewe ndio unayamiliki kwa sasa. Mashamba ya bondeni ya mpunga, mashamba ya ndizi na hata huku juu kwenye mashamba ya ufuta, wewe ndio mmiliki wake.
Asante mtawala wangu, ndio maana nakupenda.
Kweli eh? Hata mimi nakupenda pia. Wewe ndio malanda wangu bwana eh? Nisipokabidhi wewe nitamkabidhi nani?
Kitaa cha kati fulani hapa. Kuna pisi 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 kweli. Unaona bana mimi
Kama kawaida yako nakujua mzee wa totozi.
umeona ile pisi mwanangu mimi nilivyoona nikachukua namba zake. Umeona, chukua namba zake nini fresh. Umeona, baadaye nikamcheki tukachati message mbili tatu, nimemuelekeza maana yake mazingira na ameelewa fresh. Umeona, sasa kaka kama siku mbili tatu hivi akanicheki kwa message. Umeona, message ya kwanza mambo vipi, poa fresh. Umeona, ya tatu akanipiga kibomu. Umeelewa sijui? Ananiambia bana nina shida na pesa. Shilingi 10,000 nataka nikasuke. Sasa alivyoniambia hivyo ndo akaanza kunichanganya. Pisi pisi kweli. Lakini sasa hayo mazingira ya vibomu hayo ndo akaanza kunipeleka lesi. Mimi nikamwambia upo wapi? Akaniambia mimi nipo nyumbani. Nikamwambia yes. Wewe ingia ndani chumbani mwako. Sawa, kama kuna kioo chukua jiangalie.
Alafu angalia hilo bichwa lako lina uwezo wa kusuka nywele za 10,000.
Mwanangu hapo umezingua kishenzi yani. Akajibu vipi hapo?
Nilipomwambia hivyo akaniambia unasemaje? Umeona, nikamwambia hivi, wewe jiangalie kwenye kioo. Hilo bichwa lako lina thamani ya kusuka nywele za 10,000. Umeona? Akakata simu.
Alafu mwanangu hapo ndo nakukubali mimi. Maana wewe haucheleweshi. Yaani tunamchana moja kwa moja na haucheleweshi.
Semaga semaga hizo yani
Na umekaa kishenzi lakini ulivyotoka nje una maumivu, umeumia. Na kuuliza hivyo hivyo umeniambia hamna tatizo, hamna tatizo. Unajua unaficha ficha mambo mengi, unajua unanificha ficha.
nisikilize bana. Nimekwambia si ndugu yangu tukienda kwake si lazima tupige story na nini na nini, na hapa si amekuja maana yake tunapanga majambo tu yanaisha.
Maana unakuwa msiri sana mambo yako, wewe hutaki mimi nijue.
Sasa usiri unakuja wapi? Mimi wakati nimekwambia yule ndugu yangu tunakuja tunapanga mambo tu ya. Bana, wewe basi baridi, kama kuna mambo unahisi hayo utajua, lakini mimi nimekwambia yule mwanangu tu tunapanga vitu tunamaliza. Wewe unaelewa. Sasa mbona unakuwa mbishi mbishi bwana?
Au sio? Mimi mwanangu nakupangilia mambo mazuri unaniona mimi.
Ujaji wetu ni kwa ajili ya msaada wa himaya ya Ngwanasi dhidi ya Mkami. Ili kuishinda vita hii tunahitaji msaada wako.
Nadhani wote tunajua chifu wa sasa ana nguvu zote na sisi wote hapa hatumuwezi. Sasa mnahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Lakini inasadikika wewe ndio uliyemtorosha mtoto wa chifu aliyepita, na unajua wapi alipo. Ili tushinde vita hii tunahitaji uwepo wake.
Ni kweli nilimtorosha, lakini kwa sasa sijui hata alipo.
Kivipi?
Miaka ya nyuma iliyopita nilifuata agizo la Malkia, nilimtorosha na kumfuta kumbukumbu zote na kumpeleka mbali ya himaya hii, lakini kwa sasa sijui hata alipo, maana njia za himaya hii ya kuingilia na ya kutokea zote zimefungwa kichawi.
Sasa mimi nina wazo. Unaonaje tukaunganisha nguvu zetu ili tujue wapi alipo?
Tatizo sio kuunganisha nguvu na tatizo sio kumjua alipo. Tatizo njia zenyewe za himaya hii zote zimefungwa kichawi. Sasa tutampataje na tutamrudishaje hapa?
Mimi naona tuanzie hapo hapo. Hayo mengine tutajua baadaye.
Haya, sawa.
Wamekuwa hawajielewi kwa sababu ya haya madawa, hawafanyi kazi kwa sababu ya haya madawa, wanapoteza matumaini na familia zao kwa sababu ya haya madawa. Sasa
Boya yoyote yule atakayesikia kelele yako kipindi unaomba msaada. Na mara nyingi sibishanagi na 45. Hivyo toka.
Mimi hapa 49 na sio 45. Nadhani utakuwa umenielewa.
Vipi, umefanikiwa?
Nimefanikiwa kuonana naye, lakini sikuweza kuzungumza naye kwa kuwa nguvu zilikuwa zinaniishia.
Sasa kwa leo tuishie hapa, maana tukilifanya tena zoezi hili itakuwa hatari kwa upande wetu. Sawa? Sasa nyie nendeni, twabolagana ikwiyenge.
Sawa.